Karibu mwanamichezo popote pale ulipo ulimwenguni kote, tuweze kufahamishana habari mbalimbali za michezo kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ligi kuu ya soka Tanzania bara imezidi kushika kasi katika viwanja mbalimbali ndani ya Tanzania bara baada ya mapumziko mafupi ya Mapinduzi Cup, ambapo timu ya Yanga juzi iliweza kucheza mchezo wake dhidi ya Ihefu na kufanikiwa kuibuka na alama tatu baada ya kufungwa kwa goli moja na Fiston Kalala Mayele. Lakini taarifa za kusikitisha ni kwamba kiungo wa Yanga Khalid Aucho ameweza kupata jeraha kubwa la mguu wake wa kushoto na atakaa nje kwa kipindi cha wiki moja. Taarifa hii imeweza kutolewa na vyombo mbalimbali vya klabu ya Young Africans ikiwemo Young Up ambayo inaeleza kwa mujibu wa vipimo vilivyosimamiwa na daktari wa klabu ya Young Africans Moses Atutu, Aucho hajavunjika bali mshipa wa mguu wake umevimba mara baada ya mshtuko aliopata akiwa mazoezini. Na ikumbukwe kabisa kwamba Aucho alirejea mwanzoni mwa wiki hii akitokea kule nchini Uganda, na siku ya Jumatatu hatukuweza kumuona kwenye kikosi cha Nasruddin Mohamed Nabi kama ambavyo hatukuwaona Azizi Stefan Ki, Bernard Morrison, Yannick Bangala, pia Aucho hakuwepo hata benchi. Na nikinukuu maneno ya Dr. wa Young Africans Moses Atutu anasema, mwanzo tulidhani ni shida kubwa kidogo, lakini baada ya vipimo tumegundua kuwa hajavunjika bali ni mshipa tu umevimba. Hicho ndio kile ambacho kimeweza kumtokea mchezaji Khalid Aucho ambaye kwa sasa atakwenda kukosa michezo kadhaa na atakaa nje kwa zaidi ya wiki moja, ambapo mshipa wake wa mguu wa kushoto umeonekana kumletea shida kweli kweli. Lakini tuzungumze kimichezo kwa performance ya juzi ya Mudathir Yahya, Salum Abubakar Sure Boy na hawa wachezaji mastaa hawakuwepo. Unaona kuna pengo lolote linaweza likakosekana kwa kutokuwepo kwa Khalid Aucho ndani ya kikosi cha Young Africans. Tukimzungumzia Feisal hayupo, tukimzungumzia Aziz Stefan Ki hayupo pamoja na Bernard Morrison. Lakini nikukumbushe tu kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa za usajili pamoja na makala zetu kila siku tunazokuwekea hapa Mara.